La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya siku. Leo Jumanne, juma la tatu, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 15 na aya ya 17 hadi ya 19 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 3 aya ya 31 hadi ya 35. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Wakaja mamaye na nduguze wa Yesu, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, "Tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta." Akawajibu akisema, "Mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?" Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, "Tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu." Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, siku hii ya leo ningependa tutafakari pamoja juu ya maneno ya Kristo Yesu, nukuu, "Kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu." Mwisho wa kunukuu. Kwa kifupi ni kwamba tutafakari juu ya familia ya Mungu, yaani ni ipi familia ya Mungu, nani ni mwanafamilia wa Mungu, na ni kwa jinsi gani mtu anaweza kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo katika utume wake hapa duniani alinena pamoja na kufanya mambo mengi ambayo yaliweza kuacha mishangao pamoja na maswali mengi kwa watu. Katika Injili ya leo kuna aina fulani pia ya mshangao pamoja na maswali akilini mwa watu waliokuwa wakimsikiliza Yesu, hususani pale alipoongelea kuhusu familia yake. Kwa haraka haraka wengi walizani ya kuwa Yesu alimkosea heshima mama yake na ndugu zake kwa kuwakana. Lakini tujiulize wenyewe, je, ni kweli? Kwa hakika si kweli. Tukio hili ama kauli hii inatudhihirishia wazi kwamba Bikira Maria mama wa Yesu ni zaidi ya wote. Linatudhihirishia kuwa ndiye aliyelishika neno la Mungu kuliko wote, na kwamba mama huyu ndiye aliyemtii Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu katika ukamilifu wake. Ndugu zake walikuwa muhimu, lakini mama yake alikuwa muhimu zaidi, kwa sababu alitimiza yote kwa utii mkamilifu katika kutii mapenzi ya Mungu, na hivyo kwa utii mkamilifu kwa Mungu, Maria alikuwa mama mtakatifu wa Mungu. Mara nyingine ujumbe huu wa Yesu hawakuuelewa kwa sababu Yesu alijua ni jinsi gani ya kuwasilisha ujumbe wake na ukapokelewa vizuri. Alijua wazi kwamba ujumbe wake unaweza kupokelewa tu na wale wote waliofungua mioyo yao kwa imani, na alielewa wazi kuwa wote waliofungua mioyo yao kwa imani wataelewa au kutafakari ujumbe wake mpaka utakapoingia ndani kabisa. Ujumbe wa Kristo Yesu hauwezi kuchukuliwa na kufanyiwa midahalo kana kwamba ni somo la falsafa, bali ni ujumbe ambao unaeleweka hususani kwa wote wenye imani kwake. Maria alisikiliza maneno haya ya Yesu kwa imani kamili, alielewa na hivyo kujawa na furaha tele. Ilikuwa ni kwa sababu ya ndiyo yake Kamili kwa Mungu iliyomwezesha kuelewa yote aliyosema Yesu. Na pia hili lilimsaidia Maria kustahili jina takatifu la Mama wa Mungu, sio tu kwa sababu alimzaa Kristo Yesu, bali pia kwa utii wake kwa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tumeona kuwa wote wanaolitii na kufanya mapenzi ya Mungu ndiyo wanafamilia wa Mungu. Lakini tujiulize pia, vipi kuhusu wale wasiolitii wala kufuata mapenzi ya Mungu? Vipi kuhusu wale wanaoikimbia nyumba ya Mungu na kutelekeza imani? Je, ni kwa jinsi gani au ni kwa namna gani Mungu anaweza kuwaita watu hao? Bila shaka Mungu anaweza kuwaita kama wana wapotevu. Na ni kwa ajili hii Kristo Yesu alikuja duniani ili awakusanye wote waliopotea na kuwarudisha katika kundi na familia moja. Kupitia somo la Injili tunaona pia juu ya sifa za familia ya Mungu. Ni familia yenye mjumuiko wa watu wote pasipo kuzingatia tofauti za rangi, kabila ama tofauti zozote za kibinadamu. Ni familia iliyojikita katika imani, upendo, kujaliana pamoja na matumaini. Ndugu zangu katika Kristo, sisi wote pia tunaalikwa tujiunge kwa undani zaidi katika familia hii ya Yesu. Tunaitwa kwenye familia yake kwa njia ya utii, yaani kwa njia ya kutii na kufanya mapenzi ya Mungu. Tunaitwa tuwe wasikivu, kusikiliza, kuelewa na kutenda yote anayotuambia Yesu. Hivyo basi, tunaalikwa tuseme ndiyo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kupitia ndiyo hiyo iwe msingi kwetu sisi wa kujiunga na familia hii ya Mungu. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Charles Michael Kaseka wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno